Mchizi akawa kwenye dimbwi zito la mawazo, akawa kila mara anaangalia picha ya Nesi Chantel tu. Mawazo yakamzidi, ikabidi atoe sigara yake ili avute kidogo, lakini ile sauti ya Chantel ikamkataza. Akajaribu kunywa zile dawa zake za kila siku, vile vile sauti ya Chantel ikamjia, akaahirisha. Kifupi, mchizi alikuwa amezama mazima kwa binti. Maneno mazuri ya binti yakaendelea kugonga kwenye kichwa chake, kisha akamwandikia ujumbe binti: habari Chantel, mimi Uche, samahani sana kwa kile kilichotokea jana usiku. Nimejaribu kukucheki lakini sikupati. Ukiiona teksti yangu naomba nitafute. Leo mama amerejea nyumbani, ikabidi amuulize mfanyakazi wao Karo nini kimetokea, naye akawa hajui tu na kumweleza kuwa jamaa amegoma kabisa hata kula, muda wote amejifungia ndani tu. Ikabidi akakutane na mwanaye kwanza. Mama anamkuta mchizi yupo kitandani, ikabidi amuulize nini kimetokea. Jamaa akamchana mama kuwa hajafanikiwa kumpata Chantel. Mama kashtuka kwanza, kwani nini kilitokea hadi akaondoka? Mchizi ikabidi amchane bi mkubwa juu ya kile kilichotokea. Mama akashtuka kinoma. Kisha mchizi akamwomba msaidie kumpata huyo nesi, lakini mama akatoa wazo kuwa awasiliane na daktari ili awape nesi mwingine wa kumtibia mchizi, lakini mwana akagoma kinoma, akadai anamtaka nesi yule yule. Mama ikabidi amuulize mwanaye, umewahi kulala na wanawake wengi sana, lakini hakuna hata mmoja aliyekuumiza kichwa, kwa nini huyu? Mwana akaona mama amemzidishia maswali, ikabidi amuulize kama anaweza kumsaidia mpate binti au hawezi, kama vipi aende mwenyewe kumtafuta. Mama akabaki na kitu kichwani, kisha kasepa zake. Leo nesi Chantel amerejea kutoka kwenye msiba mama yake. Mawazo ni mengi kinoma kichwani mwake, kisha kajilaza kitandani. Ghafla anasikia mlango unagongwa, akauliza ni nani? Sauti ikasikika ya Uche. Kisha nesi Chantel akaenda kumfungulia mchizi. Mchizi akamweleza binti kuwa alijaribu kumpigia mara kwa mara lakini hakumpata, na akamwomba msamaha juu ya kile kilichotokea usiku ule, lakini binti akamwambia kuwa aachane na hizo habari, kisha akamkumbatia mchizi. Sasa akiwa kifuani, ikabidi amweleze Uche kuwa amempoteza mama yake, na sababu ya kukubali kufanya kazi kwao ilikuwa apate pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yake, lakini imeshindikana. Ile pesa haikuwa na msaada tena. Uche akamwambia bibie kuwa kwa nini asingeeleza, pengine angeweza kumsaidia. Binti akasema hakutaka kumtwika mzigo mzito mchizi, kwani hata penzi lao halikuwa la muda mrefu. Mapenzi ya mchizi kwa binti yakachanua upya, akawa anakuja mara kwa mara kumletea zawadi, ikiwa ni sehemu ya kunogesha tu upendo wao. Mchizi akawa anaenda geto kwa manzi, anambembeleza hadi anasinzia, kisha anajichenga zake. Hayo ndio mapenzi sasa. Leo mchizi usiku wa manane anachati na binti. Mama anakuja kwa nyuma bila mchizi kujua, anachungulia kinachoendelea kwenye simu. Jamaa anaonekana kuwa na furaha sana siku hizi. Kifupi, mapenzi yamemteka sana mchizi. Leo mchizi anaamua kuingia jikoni mwenyewe kupika kwa sababu tu manzi yake anakuja kumsalimia. Karo akashtuka kwanza, imekuwaje leo Uche anataka kupika? Ikabidi mchizi amfukuze jikoni mfanyakazi. Baada ya muda kidogo, Nesi Chantel anaingia. Mchizi anamkumbatia kwa kumbato zito. Kumbuka mfanyakazi anaitaka sana hiyo nafasi, alikuwa pembeni ya kila kwa macho tu, na moja kwa moja akampeleka mezani. Kisha mchizi anamwagiza Karo alete msosi aliyemwandalia mpenzi wake. Mchizi alipika chakula kitamu kinoma. Karo kwa pembeni akawa anatamani hata awekee sumu afe kwa wivu aliyokuwa nao tu. Leo mchizi yuko mezani na bi mkubwa, lakini yuko busy na simu muda wote. Mama ikabidi ampokonye simu mwana. Alipotazama akakuta mchizi na chati na Nesi Chantel, akatabasamu kiasi, kisha akamwambia amalize kula kwanza ndio aendelee na simu yake. Kama kawa mchizi amekuwa anakuja mara kwa mara kumtembelea bibie. Leo bibie ikabidi amchane mchizi ukweli kuwa yeye ndiye amempa sababu ya kutabasamu tena. Mwana akamweleza kuwa yeye alikuwa akimjali bibie kama mshikaji wake tu na sio vinginevyo. Mchizi amerejea geto akiwa na mawazo kinoma, huko bibie pia akiwa na mawazo mengi sana. Asubuhi binti anakutana na kifurushi ambacho kina ujumbe kuwa samahani kwa kile kilichotokea, nilikueleza vitu ambavyo sikumaanisha. Kifurushi kilikuwa na zawadi ya cheni pia. Sasa ikabidi bibie ampigie simu mchizi, lakini mchizi akawa hapokei kabisa. Alipiga mno lakini ikawa manyoya tu. Mchizi leo anapiga story na bi mkubwa kuhusu kile mchizi anakitazama kwenye TV. Mara ghafla simu ya mchizi inaita, lakini hakupokea. Mama ikabidi amuulize mchizi kwa nini hakupokea simu yake. Kabla mwana hajajibu, mlango kagongwa. Akashtuka kinoma na kwenda kutazama nani anagonga, akakuta ni Nesi Chantel. Mchizi ikabidi amfuate bi mkubwa na kumweleza kuwa Chantel akiingia basi amwambie yeye ametoka, kisha akakimbia kujificha chumbani. Bi mkubwa akapokea maelezo ya mchizi, kisha akaenda kufungua mlango. Alikuwa ni Chantel. Bi mkubwa akamweleza kama alivyoagizwa na mchizi. Ikabidi Chantel aulize, ina maana ameondoka alafu simu yake ameiacha? Unajua yule ni mtu wa kusahau sana, pengine ameisahau. Ina maana kaondoka Sauti ameiacha pia. Bi mkubwa akaishiwa pozi kabisa. Kichwani kwa Chantel kukawa kunapiga kengele kuwa bi mkubwa anamdanganya, na bi mkubwa akajua sana kuwa Chantel amefahamu kuwa amemdanganya. Chantel akaaga na kuondoka. Baada ya hapo bi mkubwa akaenda moja kwa moja chumbani kwa mchizi na kumuulizia kwa nini kaamua kufanya hivyo. Mchizi akamwambia bi mkubwa kuwa anampenda sana Chantel, lakini anachokifanya ni kumkinga na watu wabaya ambao wanamtafuta mchizi ili asije akatumika kama sehemu ya kumkamatia mwana, kisha mama akajichenga. Chantel akiwa ndani anasikia mlango unagongwa, ila anafungua anakutana na Uche. Mchizi amekuja kuomba msamaha kwa demu wake, amekuja na kizawadi kidogo, lakini Manzi amegoma kabisa kukipokea. Unaniletea zawadi za nini wakati kila nikikupigia simu yako haupokei? Kifupi bidada alitoa mengi sana ya moyoni kumuhusu mchizi. Hivi unanipenda kweli au haunipendi? Mchizi akasema kwa kujiamini kuwa sikupendi. Bidada ikabidi amfukuze kwa hasira mchizi. Nguvu zikawa zimemuishia, akalala zake kitandani tu. Mara ghafla mlango kagongwa tena, Manzi akafoka kinoma, kisha kaenda kufungua. Akakutana na hii njemba hapa ikiwa imeshikilia bastora. Akamchukua binti na kumpeleka kwenye chumba moja kwa moja cha siri. Mchizi akiwa zake chumbani anapokea picha ikimwonyesha Chantel ametekwa. Mchizi akamwambia Uche kuwa anamdai ili amwachie, basi anapaswa jamaa alipe kwanza pesa yake, na kama hatafanya hivyo basi mchizi atamuua huyu manzi. Baada ya kuiona hiyo picha, mchizi kabidi ampigie simu Ade, muhuni aliyemteka Nesi Chantel, lakini Ade akamweleza mchizi kuwa kama anahitaji manzi aachiwe basi anahitajika atume pesa anazomdai, tena ikibidi atume mara mbili zaidi, la sivyo atamuua yule manzi. Mchizi akakata simu na kumwambia Nesi Chantel kuwa anapaswa mshukuru sana kwa sababu amejua sasa kuwa mwana hampendi kabisa, ndio maana hawezi kutuma zile pesa. Muda ukawa umepita, mchizi akawa bado hajatuma. Ade akawa kachanganyikiwa kinoma, lakini ghafla message ikaingia kwenye simu ya Ade. Alipotazama mchizi alikuwa katuma pesa yote. Uche akatumiwa location kisha kaja kumchukua Chantel, akambeba na kuondoka naye. Leo mchizi amemleta Nesi Chantel kwenye nyumba yao na amepaandaa kwa ajili ya shughuli maalumu hivi. Alieleza mambo mengi kinoma kwa bibie, lakini kubwa zaidi alihitaji kumuoa. Mama alikuwa sehemu ya tukio hilo pamoja na mfanyakazi wao Chawivu Karo. Wakati hayo yote yanaendelea, Chawivu akaendelea kuonyesha wivu wake tu tena mbele ya bi mkubwa, lakini mchizi akawa anamfanyia makusudi. Mwisho kabisa jambo likawa limekamilika salama. Picha linaitwa Love Me or Not. Mimi naitwa Rio.